Amezungumza vizuri kabisa.
Ndio.
Na kila mmoja mwenye uelewa, hata kama mtu hajaenda shule, anatazama kabisa hali ya nchi yetu ilivyo.
Ndio.
Ndugu zetu raia wa Tanzania, wanachama kwa ujumla, viongozi wametekwa, watu wanauawa. Kama tukiendelea kukaa kimya namna hii, nchi itakwenda kubaya na hata hakutojulikana kwamba Tanzania kuna watu wanaoishi. Onekana Tanzania wanaishi wanyama. Tunafanyia mambo ya kinyama kabisa ambayo haistahili kwa mtu yoyote, kwa binadamu yoyote. Huwezi kumfanyia binadamu kama hivi. Unateka watoto wa watu, unateka watu wa watu, halafu watu wanakuwa wanatafuta wako wapi, hutoe maelezo ya kina. Kwa naweza kusema kwamba kauli ya mheshimiwa mwenyekiti ni kauli ambayo kwamba ina mashiko na Watanzania kwa ujumla na wakazi wa Dar es Salaam wote wa Tanzania tuwe kitu kimoja na tuhakikishe kabisa kama jambo halijatekelezwa tuwe mstari wa mbele kudai haki ya wenzetu waliotekwa waonekane wakiwa hai au wakiwa wafu kama alivyozungumza mwenyekiti.
Tarehe 23 ametangaza kwamba kama serikali hawajatoa kauli ya kuwarudisha kina Soka ambao walikuwa wametekwa, kama chama itatakiwa muingie mtaani kwa ajili ya kudai haki za watu ambao wametekwa. Unawaambiaje ambao hawakufika leo hapa, wanachama na wapenzi wa Chadema?
Napenda kuambia kwamba wale ambao wamekosa kufika hapa tarehe 23, hili jambo sio la mimi na sio la mwingine, la sisi sote wa Tanzania. Na hili jambo halihusu Chadema peke yake, na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu wote tuna uhai na wote nchi ni ya kwetu. Tunastahili kulindwa, tunastahili ya kuishi. Kwa hiyo tarehe 23 napenda kuwaomba wote wa Tanzania kwa ujumla tuwe kitu kimoja kudai haki ya wenzetu waliotekwa, na utekaji ukome na watu kuuawa kufe kusionekane tena.
Asante sana. Niko na baba mwingine hapa. Habari ya saizi?
Ah, salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Henry Amos Potea.
Bila shaka wewe ni mwanachama kabisa kindakindaki wa Chadema.
Ni mwanachama kindakindaki, pia ni kiongozi wa kata ya Wazo, Dar es Salaam.
Sawa.
Ndio.
Sawa, tumeweza kumsikia mwenyekiti amezungumza. Unasemaje sasa kwa ambao hawakuwepo nyumbani, unawashauri nini kwa alichokizungumza mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe?
Yaani watu ambao hawakuwepo wamekosa mambo mengi mazuri sana, kwa sababu sisi kama wanachama na viongozi wa chama hiki ndio maazimio ambayo tulikuwa tunayasubiri, na maazimio haya ambayo ameyatoa leo mwenyekiti yametoka katika wakati sahihi, ndio maazimio tulikuwa tunayasubiri kwa hamu. Na mimi kama kiongozi wa kata ya Wazo na kwenda kujipanga kuandaa jeshi, yani wananchi wangu kwenye mtaa wangu, kwenye kata yangu, ili wajiandae na maandamano hayo ambayo mwenyekiti ametangaza, kwa sababu sauti ya mwenyekiti ni sheria tayari. Kwa hiyo tuko tayari kwa lolote, tuko tayari na tunakwenda kujipanga.
Kwa hiyo tarehe 23 lazima muingie barabarani kusaka haki kwa nguvu.
Lazima tuingie barabarani.
Ndio.
Yale yaliyotokea Kenya tunakwenda kuyaona Tanzania.